Mtazamaji wa Nyamunga Media, karibu tuzungumze yale ya kimichezo. Na klabu ya Azam imeendelea kujikita kileleni mwa msimamo wa ligi kuu bara baada ya usiku huu kuendeleza wimbi la ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Kagera Sugar, na katika mchezo mkali wa kuvutia uliopigwa katika uwanja wa Kaitaba jijini Bukoba. Na mabao hayo ya Azam yamefungwa na Faisal Salum dakika ya 9, lakini Prince Dube dakika ya 11, Pascal Msindo dakika 45 na Alassane Diao dakika ya 84, na kuifanya timu hiyo kufikisha jumla ya alama 31 katika michezo 13 iliyocheza hadi sasa. Alama hizo 31 ilizonazo klabu ya Azam zinaifanya kuendelea kujikita kileleni na kuiacha klabu ya Yanga ambao ni mabingwa watetezi wa taji hilo ikiwa ni alama 27, ingawa imecheza michezo 10 ambayo ni mitatu pungufu ya vinara hao kwa sasa wa ligi kuu bara msimu huu. Bao la leo la kiungo mshambuliaji Faisal Salum linamfanya nyota huyo kufikisha jumla ya mabao 8 ya ligi kuu bara akiwa na kikosi hicho cha Azam FC msimu huu, akipitwa bao moja na kinara wa Yanga Stephane Aziz Ki anayeongoza akiwa amefunga mabao 9. Ushindi wa Azam unaifanya timu hiyo kufikisha jumla ya michezo 6 mfululizo ya ligi kuu bara bila ya kupoteza tangu mara ya mwisho ilipofungwa mabao 3-1 dhidi ya Namungo Oktoba 27 mwaka huu kwenye uwanja wake wa Azam Complex Chamazi. Na kwa upande wa Kagera Sugar inafikisha michezo 4 mfululizo bila ya kushinda tangu mara ya mwisho iliposhinda mabao 2-1 dhidi ya Tanzania Prison Novemba 3 mwaka huu, hivyo kuifanya kuchezea kichapo cha 6 kati ya michezo yake 13 mpaka sasa. Na katika michezo hiyo iliyocheza, Kagera Sugar imeshinda mitatu tu na sare 4 na kupoteza, ikiwa nafasi ya 14 na alama 13. Na huo ni mwisho wa habari za michezo kutokea hapa Nyamunga Media. Endelea kufuatilia, kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu ni Sahara Bibu, asante na kwaheri.